Ebana, mambo vipi mwana michezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Baada ya mwendelezo wa matokeo mabaya na matokeo mabovu ndani ya Simba Sports Club, baada ya performance mbaya, lakini pia baada ya lawama kubwa kwa viongozi na benchi la ufundi, wachezaji kwa Simba Sports Club, hatimaye maamuzi yameanza kufanyika. Viongozi baadhi wameanza kuchukuliwa sheria kama ilivyo kawaida. Kwa mujibu wa chanzo makini ndani ya Simba Sports Club kinasema kikao kizito kilithamini mkakati na mwenendo wa klabu ya Simba ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi. Maamuzi yamefanyika tayari. Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Imani Kajula amekubali kuachia nafasi yake na klabu inatarajia kuleta CEO mpya kutoka Afrika Kusini. Huyu ni CEO Imani Kajula akubali yaishe na analetewa Msauzi kutoka Afrika Kusini, mwanzilishi wa kibegi cha makombe, kibegi cha magoli ndani ya Simba Sports Club, kibegi ambacho kilitrendi sana, ndo bye bye tena. Lakini pia haijaishia tu kwa CEO Imani Kajula, Try Again naye ni bye bye na anakaribishwa Barbara Gonzalez ndani ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Hizo ni taarifa mpya, maamuzi yamefikiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salma Abdalla Try Again amekubali kuwa ataachia ngazi kwenye nafasi hiyo. Barbara Gonzalez anatarajiwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akichukua nafasi ya Try Again. Je, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hizi ni habari njema kwa mashabiki wa Simba. Barbara aliwahi kuwa na msimu bora sana wakati anaiongoza Simba, aliwahi kuwa na mafanikio wakati anaiongoza Simba, akionekana kuwa miongoni mwa viongozi wenye msimamo mkali kweli kweli. Wakati hajaingia CEO Imani Kajula, Barbara Gonzalez alifanya kazi iliyotukuka ndani ya Simba Sports Club kutokana kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya mambo yamenyooka, hataki longolongo nyingi. Ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya Simba kumwacha kipindi kile, na sasa wanaona ni wakati wa kurudi na kuchukua nafasi ya Try Again.